Wadau, wadau. So that is our girl Dem wa Facebook. As vile mnaona hapo amemeet wale watoto and hao ni watoto this lady anawalea. Sijui kama mlimuona hata alikujanga kwa Citizen TV akielezea vile analea wale watoi na si ati ni watoto wake nini nini. So anaitwa Moesha K and Bebii akadecide this of one days, this of one of these fine days ataenda kutembelea wale watoto and ikafika siku na akaenda. So guys, wacheni kwanza niwasomee the caption yenye alikuwa ameandika hapo and that video, and alikuwa amesema, "Visiting Moesha K and the beautiful kids she supports was the highlight of my entire month. Watching her pour love, strength and dedication into these little ones is truly humbling. I have followed her journey for a while now. I have followed her journey for a while now, and despite all the challenges, she continues to show up with a full heart." That was the caption, guys, and Bebii alifika pale akaonyesha wale watu love, mmeona wakiletewa unga, pads, nini nini, na mnajua that hata ile inaitangwa aje, Bebii utaka kuwa like kufika hii place Moesha amefika, ni vile it's like wako in the same level. So unaonanga Bebii ana supporting wa madem na nini na kuna hiyo initiative, but for her hakai na watoto, but ye husaidia. So ye na Moesha ni kama tu wako level moja. Difference ni vile Bebii ye hakai na watoto, but for her ye hutake care, ye huwapelekea pads nini nini and all that. So wenye wanatembeanga huku wakiropokwa, oh, Bebii hajui kuvaa, oh, nywele nini. Better yeye mnasema ameparara, lakini at least anafanya kazi mzuri, at least anafanya kazi inafurahisha God, cause yeah, hizi ni zile vitu pia Mungu anataka tumfanyie, si tu kujirembesha and uonekanange na watu wewe ndio unajua kung'ara, but hakuna kitu unafanya hata Mungu anafurahia. Yeah, and Bebii, congratulations Bebii, keep going. Bebii, usisikize maneno za watu, let them talk, wacha waongee, but watachoka tu, watachoka tu. Wewe endelea kupiga kazi yako safi, kazi ya Mungu. Na unajua pia ukifanya vitu kama hizi pia zinakupeanga like una feeling ni kama tu una communicate na God, cause Mungu mwenyewe anasema tufanye vitu kama hizi, tusaidie the needy orphans wenye hawana, yani hawajiwezi. Sasa hapo ndo watu fail, hapo ndo watu sasa unapata watu wanamtusi, watu sijui wanaongeaje, but for yeye anajua anafanyia God kazi, si anao mwaneni mahali yako. Na by the way nimeona watu kwa comment section wako very happy about this, and mi kitu najuanga hapa Dem wa Facebook, akishasema kitu nitafanya, yeye huwa hufanya, yeye huwa hufanya, cause that was one of our nini in the list yenye alikuwa amesema lazima atafanya. Acha pia nikumbushe haters kwa wenye walikuwa wanadhani that Bebii siku moja atarudi chini. Bebii hawezi akarudi chini. Nauliza ni kwa nini, na nitawaambia tu vizuri sana. Huwezi tumikia God na kuachilia, hata yeye mwenyewe husema that hawezi achilia mtu ambaye anamtumikia. Kwa Bebii anafanya kazi ya Mungu, mbona Mungu tena amtese? Mbona Mungu amwache kwa majaribu, kwa mateso nini? Ah, hawezi. Let us forget about it. Forget about it. Bebii hawezi. Hawezi. Na God ataendelea kumuinua mpaka afike ile kitu anatakanga mpaka ipate. So tuendelee kusupport the initiative and all that. Tuendelee kusupport. For me kuna kitu moja nasemanga, kama Bebii angekubali like kusikiza watu, kusikiza vitu wanasema, kuweka hizo Body shaming words kwa mind yake, sasa angekuwa hapa. But for her alikuwa focused, for her alikuwa anajua kitu anataka kufanya. Sasa hata kushughulika na watu, hata watu wakuja wamwambie nini, by the way, entertaining negativity ya haters. Mnasikianga hata akiuliza about the haters anasema, "Yeah, I don't care about the haters. I don't care about what they say as long as naeka efforts on my side, wacha waongee." And juu ya hiyo tu, she is where she is today. So pia hata kama uko pale kuna biashara yako kidogo pale, don't listen to what people will say. Learn from this girl. Learn from hajaisikiza mtu ati ambiwe hivi asikia anze tena kuchukulia hizo manini personal. No, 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 no. And up to this point, kama huja subscribe, tafadhali I beg you to subscribe, I beg you to like the video, share, and also don't forget to turn on the notification bell for more videos. Yes, so tuendelee kusubscribe, tuendelee na kushare na kuwatch. So guys, yeah, learn from this girl. Mambo ilikuanga mingi by the way, ile time alikuwa anaanza pale. Remember that the time maybe alimeet na Obinna, that's when nyota yake iling'aa. Before iko imeng'aa, ya tulikuwa tunajua ya kuna Dem wa Facebook, but hakuwa amekuja kabisa kabisa to the limelight. But the moment she met Obinna, yani Obinna tu ndio alikuwa tu kifunguo chake tu, aingize tu afungue tu hivi na kila kitu king'ae. And that's why mimi I really really respect Obinna and I really love this man. Alilea Dem wa Facebook kama mtoto wake, kama sister, kama dadake, imagine. Hakuwahi kumwonea ile wivu ati wewe umekuja and everyone is talking about you ni nini. Ah ah. Obinna hukuwa na roho safi sana. Enyewe wenye tunasemanga ni nyota tu ya mapenzi ndo hana, nyota ya ndoa, lakini hizi vitu zingine kukuwa na roho safi 100%. He is kind. Yeah, and hiyo kuwa ready tu kusaidia watu. And most of these people wenye wanakuwa na hii roho like wanataka kusaidia mtu at least afike mahali, ukifuatilia their background story hazikuangi za kupendeza, like for Obinna, same case to Dem wa Facebook. Kama hujaisikia kusikiza background ya Dem wa Facebook, you should listen. Yes, the life growing up pale nyumbani, the challenges. Imagine becoming a breadwinner ama ukiwa mdogo sana, and that's why wao wameshikwa na that appetite, tunaweza ita appetite pia kutaka kusaidia watu wengine, like waone tu wameinuka kidogo, kwa sababu wanajua shida ni nini, they understand maana ya shida, maana ya kuteseka. Kama hujai kapitia huwezi elewa, huwezi elewa, but mwenye mtu ashai kapitia huyo ndiye anaweza elezea vizuri sana. Yes, so wadau, kitu iko mimi nashindanga nikiwaambia that tusilete division, ati upate kuna watu tunapenda huyu hatupendi huyu, no. Hiyo kitu tu iishe mara moja na tukue kitu moja, we reunite, we unite together, tukue kitu moja, and that's how tutaweza kusupport these people. Tuona wakigrow na wakifanya vitu za maajabu maajabu kusupport watu and all that. Yeah, so ukijaribu hata kuangalia wale watu Obinna ameweka kwa ile timu yake, most of these people wengine wako na mastori tu, wako na mastori, na ukisikiza tu unaona yenyewe yo Obinna ako na roho safi. Yeah. So guys, that is it for this video. Let me know what you think. So guys, wacha tupatane kwa the next video. Ukipenda usikose kulike na also share. Bye bye my people.